Ninataka nizungumze mambo mazito na dunia.
We are going to talk about the very difficult things on the earth.
Watu walioko kwenye bara la Amerika, bara la Ulaya na bara la Asia, mjiandae kwa ajili ya unabii huu, ni kwa ajili yenu, japo ni ulimwengu mzima. Mjiandae, mjiandae kunisikia kwa makini.
Those in America, those in Europe, those in Africa and Asia, be prepared because this prophecy is just for those people who are living there
Mwaka huu
this year
na mpaka mwanzoni mwa mwaka kesho,
and to the beginning of the next year.
kuna ugonjwa wa ajabu unakuja juu ya dunia nzima,
The most shocking disease is just coming.
na huu ugonjwa utaleta msambaratiko mkubwa ulimwenguni.
And the speed of the disease will make the people to displace.
Maeneo ambayo ugonjwa huu utaathiri kwa ukubwa
Areas will be affected by this disease.
ni nchi za Marekani, bara la Ulaya hilo,
It's just American countries,
bara la Ulaya,
European countries,
bara la Asia,
and Asian countries.
pamoja na mabara ya Afrika, nchi ya Afrika Magharibi, Afrika Kusini na ukanda wa Afrika Mashariki yataathirika, lakini sio sana.
But there will be few effects in the African countries like Northern, West, and East Africa.
Kwa hiyo ninatoa unabii huu kwako.
So I profess to you,
Hivi ndivyo asemavyo Bwana.
this is how God has said.
Huu ugonjwa hakuna atakaye nusurika kuzuia.
This outcome of the effect from this disease, no one can stop it.
Utaanza mwaka huu
It will start this year
na mwaka kesho.
and the next year.
Mwanzoni mwa mwaka kesho utadumu kwa miezi 6.
In the first month of the next year,
Na Bwana akaniambia
and God told him,
ugonjwa huu watautafuta jina, watakosa jina lake.
they will find the name of this disease, but they will never get it.
Wanasayansi watajaribu kutafuta ugonjwa huu ni ugonjwa gani,
Scientists will try to find the name of these diseases, but they will never find it.
lakini hawatafanikiwa. Nilipomuuliza Mungu, Mungu nini maana yake hii?
When he asked God about this disease, God told him,
Bwana akaniambia mabadiliko,
the change
mabadiliko ya msimu wa 7.
of the seventh season.
Anataka kuliheshimisha jina lake
He wanted to make his name to be respected
na kuwaheshimisha watumishi wake
and to make his servant to be respected, who called them by his name.
aliowaita kwa jina lake. Mnisikie kwa makini.
Listen very attentively.
Mabadiliko haya yataingia kwenye sekta zifuatazo:
That change will affect the following departments:
sekta ya afya,
health ministries,
sekta ya watu ambao wanajiita madiasporas, wale ambao ni wahamiaji kwenye mataifa mengine
diasporas also will be affected, those who have gone foreigners,
na wale ambao wameajiriwa kwenye mataifa mengine,
and those who are employed in the foreign countries.
watarudishwa katika nchi zao.
They will be brought back in their mother country.
Mataifa hayataweza kuhudumia watu ambao sio nchi zao, sio watu wa nchi hizo.
The nations will not be able to save those who are not their civilians.
Ngoja niwaambie, naliona yule mnyama ambaye alipewa nguvu na yule joka
Let me tell you, I have saw that beast were given the power by that serpent,
anataka kuitawala dunia rasmi.
wanted to learn the whole world.
Na nilipokwisha kuona ile maono,
After those visions,
yule mnyama
that beast ordered
akaamuru wakuu wa nchi zote duniani.
the leaders of all countries on the earth.
Sasa alipokuwa anatoa hotuba yake,
When he was just talking to the leaders,
yakawa yanatoka mate kwenye mdomo wake.
in his mouth there was a sulfur coming out.
Wakati ile mate yanatoka, ukawa ni ugonjwa ulimwenguni.
When those sulfur are coming out, they become a disease, outbreak.
Na ameweka kiti chake cha enzi
He put his throne
katika bara la Amerika,
on in the American continent.
ndipo ameweka kiti chake cha enzi.
That is where his chair is.
Lakini amepanua eneo lake la utawala lingine kama maeneo ya Italia
But has extended his kingdom to the Italian countries and German
na maeneo ya Ujerumani pamoja na London.
and London in the United Kingdom.
Ametanua tawala zake mpaka hapo.
Has extended his kingdom until there.
Kwa hiyo ili aweze kutawala dunia,
In order to learn the world,
anahitaji kurudisha kila mtu kwenye taifa lake.
he needs to return everyone in his mother country.
Dunia nzima mnisikilize.
The whole world, listen carefully.
Naliona katika maono haya Bwana aliponionyesha
I saw when God showed me these visions.
kwamba hawezi kuitawala dunia
He can't learn the world
kama wale wazawa wa nchi ile wako kwenye nchi nyingine.
if the diaspora are not back at their home.
Kwa hiyo lazima awarudishe kila mtu kwenye taifa lake
So he must take them home to their mother country
ili aweze kutawala.
in order to make him reign.
Ile nikaona kama nilivyoona ni kwamba huyu mnyama
When I saw this beast,
ni kwamba anawatawala watu kulingana na uzao wa utaifa.
he was just ruling the people according to their mother countries.
Kwa sababu ni hii.
Because of this,
Sababu ni hii kubwa. Dunia nzima itapiga magoti.
the whole world will kneel down.
Itampigia magoti yule mnyama
Will kneel down beyond that beast, and they will seek help from him.
na kutaka msaada. Katika msimu huu wa miaka 7 tangu 2023
In this season of 7 years,
nimekuwa nikitangaza mabadiliko yanayokuja ulimwenguni.
I was just announcing about the change.
Sasa haya mabadiliko lazima yawe mageuzi ya kiuchumi,
This change must make the economic revolution,
mageuzi ya kiafya.
health revolution.
Nchi kama za Amerika ambazo mataifa ya Ulaya, mataifa ya Afrika yanategemea, yataacha kutoa msaada wa dawa.
The countries like America and European countries will stop to donate to the African countries.
Watataka kwamba ili muweze kuhudumiwa
They will make a condition for to have a donation.
ni lazima masharti yafanyike.
You must follow the following conditions.
Lazima yatawekwa masharti na kila taifa lazima lifuate yale masharti.
They will put the condition for them to give you the donation.
Na ndio maana nataka kuongea pia na diasporas, nataka kuongea na watu wahamiaji, sio ni wahamiaji wanaitwa diaspora,
That's what I want to talk to the diasporas.
ambao mko nchi kama za Marekani, Ulaya, Asia na nchi zingine.
Those who are living in America, Asia, Europe,
Nataka mjiandae kisaikolojia.
prepare psychologically for this.
Na wale mataifa mengine ya Ulaya, wananchi ambao mko huko lakini mnampenda Mungu,
And those sons in the European country, listen this.
nataka mnisikie. Huyu mnyama hatajali kwamba ulinunua uraia wa Marekani.
This beast will never care if you have
Mikataba yote itavunjwa.
all the treaty will be declined.
Mambo yote ya uraia yataondolewa.
All the citizenship will be declined.
Kwamba uliununua uzawa ule, sheria zitabadilishwa.
That you get them by registration.
Matamko yote na maazimio yote ya kimataifa yataharibiwa.
All the ocean treatment treat will be declined.
Kila kitu kitabadilika.
Everything will change.
Nataka niwaambie mambo yafuatayo.
I want to tell you the following things.
Hamtategemea
You will never depend
msaada wowote kutoka mahali popote,
any help from anywhere,
na hakutakuwa na msaada.
and no one will help anyone.
Watu wengi watafukuzwa kazi
Many people will be abandoned from their work.
na watu wengi watakuwa hawana kazi.
Many people will be unemployed.
Watu wengi wataondolewa kwenye maeneo ambayo walikuwa wamezoea,
Many people will be excluded from their...
watarudi kwenye nchi zao ambazo walishaziacha siku nyingi,
They will go back to their countries left for a long time.
na mataifa hayo yatabadilika kiutawala. Watakuja marais ambao hawajawahi kuwatazamia.
And the leadership in each country will change.
Hayo mataifa yote yatapokea utawala ambao hayajawahi kupigia kura.
All these countries will receive the ruling and leaders politically without election.
Haya ndio asemayo Bwana.
This is how God has said.
Kwa hiyo utake usitake, mabadiliko haya yanakuja.
You, without your election, the change will come.
Sasa akisha kufanya namna ile,
After doing that,
yule mnyama atahakikisha kwamba yale mataifa makubwa yote yanamsikiliza yeye,
the beast will make sure all the big countries will listen at him.
na ndipo nchi za Afrika, bara la Afrika kama litasahaulika,
And it is where the African country will be forgotten.
watu watakufa wengi, na mpaka ile njaa itakapokuja
Many people will die. Until that hunger will erupt, it will bring a new generation.
italeta kizazi kingine, na baada yake kutatokea vita kubwa.
After that will erupt a big war.
Baada ya hiyo njaa na baada ya huu ugonjwa
After that hunger, after that disease, Will happen a very big war.
itainuka vita kubwa, kwa sababu wale marais wapya watakaokuja
Because those new presidents in each countries
hawatakuwa na maseneta wale ambao wapo.
will have the current senator now.
Kwa hiyo wataondoa mashauri kwenye baraza ya maseneta
They will remove all the rich.
ili wasishauriwe,
They will not want any kind of, they will be following the hell.
kwa sababu watakuwa wanashauriwa na kuzimu. Ndivyo itakavyokuwa.
That is how it will be.
Watu wengi watapoteza fedha zao,
Many people will block.
fedha ambazo watu walikuwa wamejiwekezea
Their money will be lost.
kwenye mataifa ya magharibi, mataifa ya Amerika, mataifa ya Ulaya magharibi, Ulaya mashariki, mataifa ya Amerika magharibi, Amerika kaskazini, mataifa yote, mataifa ya Asia, watu ambao wamejiwekezea fedha huko, watu wengi watapoteza fedha. Wale ambao wameweka fedha zao kwenye mabenki makubwa kama ya Geneva, pesa zitapotea nyingi sana.
Many people saved the money in the diasporas, in different banks outside foreigners. Those money will be lost in those banks.
Sasa kwenye kitabu cha Ufunuo,
In the book of Revelation,
wakati Mungu anaonyesha unabii huu,
when God was showing this revelation,
akanipa maeneo ambayo aliyasema kwenye kitabu cha Ufunuo
he gave him the areas taught in Revelation.
kwamba atawafanya watu
He will make all the people
wote waisujudu ile sanamu.
to worship those an idol.
Sasa angalia,
Now look.
sasa hivi kuna sanamu ya ushoga ulimwenguni.
Now people are worshiping in guise.
Hiyo ni ibada,
That is just a worshiping.
ni sanamu imesimamishwa.
That is just an idol is there.
Haya mambo yanakuja kwa mafumbo,
The things are coming in the way you can't understand.
na yanapokuwa yanaingizwa, yanaingizwa kisera rasmi.
When it is just introducing, they concern is a political police.
Sasa yes, hauyaabudu ukiwa kwenye jengo la ibada,
You can't worship them in the church.
unayaabudu kwa kutawaliwa.
You just worship them by to be controlled.
Unapotawaliwa na zile serikali,
When the government control you, that is how to worship.
ndiko kuabudu kwenyewe. Anaposema atawafanya watu wote wakao duniani,
When he say he will make all people, the word, the women's and the men's, they will worship that beast.
wanaume kwa wanawake, kuisujudia ile sanamu, ni lazima awafinye kiuchumi,
They must make them block.
ni lazima awafinye kimagonjwa,
He must make them sick.
lazima awafinye kila kitu kikosekane ambacho wanadamu wanakihitaji,
He must make them to be empty.
ndipo utakapotawaliwa.
That is how you will be controlled.
Sasa ukisha submit, ukisha nyenyekea kwa kutawaliwa,
After submitting in that way,
maana yake ndio kuabudu,
that is how to worship.
ndio kuabudu, na hapata kuwa na ujanja.
That is how to worship. Yes.
Ila Bwana akaniambia,
But God told me,
katika haya yote yanayokuja ulimwenguni,
in all this has come in the earth,
wale watakao kusikiliza
the people will listen at him
na wakatubu
and repent,
wataokolewa.
they will be saved.
Ndio maana somo langu linasema kumlingana Mungu kwenye nyakati zilizoamriwa.
That is why this is concerning the to reach the willing of God in his ordered seasons.
Kumbuka tuko volume ya 15 chapter, ule ukurasa wa pili chapter 2.
Remember, we are at volume 15, chapter 2.
Sasa nimekuonyesha unabii unaokuja.
I have shown you the coming vision.
Jambo la kwanza, nini kifanyike?
The first thing, what to do,
Nimekwambia
I have told you,
nyakati zilizoamriwa,
the ordered seasons,
kumlingana Mungu kwenye nyakati zilizoamriwa.
to reach the willing of God in the ordered seasons.
Kuna watu wako tayari kumlingana Mungu.
There are people, they are able to do the willing of God.
Naongea na mataifa ya magharibi, mataifa ya Amerika, mataifa ya nchi za magharibi huko Amerika, Ulaya na Asia. Hasa huko Bwana amesema, maana yake huko ndiko chimbuko la kila namna ya ubaya.
I'm talking to European, American, Asian, and West African, because God has told me that it is that area will be more affected.
Mko tayari kuyapokea mabadiliko?
Are you ready to receive this change?
Umejiandaa kiasi gani
How have you prepared to receive this?
kumlingana Mungu
To reach the willing of God
kwenye hizo nyakati?
in these seasons.
Kumlingana Mungu kwenye hizo nyakati.
To reach the willing of God.
Na tunaweza tukatoka hapo na tukaingia mpaka kwenye miaka 2040. Shida, mtikisiko wa dunia hautatulia.
We can come from there up to 2040, but the shaking of the earth will never come down.
Hautatulia.
Will never come down.
Mmejiandaje wa Tanzania?
How have you prepared, you Tanzania?
Mmejiandaje wa Kenya?
How have you prepared, you Kenyan?
Waganda mmejiandaje?
Ugandan, how have you prepared for this?
Rwanda mmejiandaje?
Rwanda, how have you prepared for this?
Mmejiandaje?
How have you prepared for this?
Mmejiandaje Afrika?
How have you prepared, you Africans?
Diaspora mmejiandaje?
Hey, you people in diaspora, how have you prepared for this?
Ninyi wazungu mlioko huko mmejiandaje?
You white people, how have you prepared for this?
Mmejiandaje?
How have you prepared for this?
Mmejiandaa kupokea miujiza tu
Have you just prepared to receive miracles only?
au kusikia mahubiri yanayoleta kwamba utabarikiwa utabarikiwa?
Or just you are just enjoying the blessing teachings?
Umejiandaje?
How have you prepared for these visions?
Kama kuna watu ambao wanataka kumlingana Mungu nyakati hizi,
If there are people nowadays, they want to reach the willing of God,
wasikilize Tengwa TV.
listen through Tengwa TV.
Sikiliza madhabahu hii.
Listen to this altar.
Hii ndio madhabahu ambayo Bwana alichoniambia nikiseme ulimwenguni
This is just the only altar existing on earth talking the truth, which is just telling you what will happen soon.
kinakwenda kutimia. Wale ambao watanyenyekea katika nyakati zilizoamriwa,
For those who will humble in this season,
wale ambao watamlingana Mungu katika nyakati zilizoamriwa, hao ndio watakaookoka.
those who will do the willing of God in this season order, are those who will be saved.
Wale watakaonisikiliza, hao ndio watakaookolewa.
Those who will listen, those who will be saved.
Nani yuko tayari?
Who is led?
Nani yuko tayari?
Who is led?
Nani yuko tayari?
Who is led?